Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Na tuombe. Mtakatifu mwenye enzi, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo tukikushukuru na kuinua jina lako, tunasema wastahili. Umekuwa nasi kuanzia asubuhi Bwana, wakati mpaka wakati huu Bwana. Tunakuomba uende nasi katika ibada hii ya pili, unene nasi. Wale wote watakuwa wakifanya kazi Bwana, uweze kuwaongoza. Tunaleta mhubiri mbele yako Bwana, ukaweza kumpatia ujumbe wenye umetuandalia, nasi sote tutabarikiwa tukiwa pamoja. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Amen. Cha kumsifu Mungu kwa nyimbo na katika ratiba yetu ya leo tuna vikundi vinne ambavyo wako na wimbo. Tuko na wanarika, tuko na PCMF choir, tuko na wanaume wote, na hicho kipindi tutakuwa tukifungiwa na church choir. Tuanze na wanarika, karibuni.
Ni mchungaji sitapungukiwa kitu, hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa
katika hali ya kufuatana na Mungu. Na kwa hivyo ni ombi langu pia hiyo wimbo usikakuwe ni wimbo tu, wacha iwe ni hombi na ni ushuhuda ulio moyoni mwako kwamba uwepo wake na fadhili zake zikaandamana nawe. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wanarika ambao Bwana umetupatia katika kanisa hili. Hawa ndio nguvu ya kanisa. Na kwa hivyo Bwana tunawakabidhi mikononi mwako tukijua kwamba wanakuhitaji wakati wa umri huu wao, wanakuhitaji katika kushughulika kwao, na ili kwamba katika lolote lile wafanyalo Bwana likawiane na uwepo wako. Tunaomba kwa ajili ya wale ambao wako vyuoni wanasoma katika kila kiwango, tunawanenea Bwana baraka zako ili waweze kuyashika yenye wanayofundishwa, na ili wanapozidi kuandaa maisha yao msingi ulio bora ambao katika masomo Bwana tunaomba ili wakazidi kuyaelewa, kuyashika, na ili ikawe ya muhimu katika kuendeleza maisha yao. Wengine wao ni wazima pia, wamemaliza shule, wengine wanatafuta kazi, wengine wamepata kazi. Katika kila hali Bwana na wao tunawakabidhi mikononi mwako, maana unawajua vyema. Bwana, kama vile wameimba fadhili zako zitupelekane nao, ni kwa sababu ukiwa nao njia haitakuwa ngumu na wataweza kuielewa. Kuna changamoto nyingi katika umri huu wa ujana wao, lakini pia tunaambiwa ujana wetu ndio nguvu tulionayo na ya kujiandaa kwa ajili ya kesho ambayo tutakuwa hatuna nguvu kiasi hiki. Kwa hivyo Bwana tunawakabidhi ili wasije wakauharibu umri wao na ujana wao, lakini matendo yao, mawazo yao yakazingirwe ni wewe Bwana, ikawe uwepo wako ndio utatembea nao, wakawaza kwa uzima, wakijua kwamba kuna siku ambao ujana huu hautakuwa, na kwa hivyo waweze kutumia siku za leo vizuri. Nasi tunawanenea baraka wale wanatafuta kazi, tunawanenea baraka mwaka huu ukawa ni mwaka wao wa kupokea kile ambacho Bwana wametamani sana. Walio kazini na wao wana matamanio yao pia, nao tunawazungumzia Bwana baraka wakati ambao Bwana anaenda kufanya mema juu yao. Wale wengine Bwana wamekomaa, wana wakati ambao pia wanatafuta nyumba. Bwana, katika hiyo hali Bwana tunaombea pia wakifanya maamuzi ambao ni ya muhimu na msingi, Bwana tembea nao, washike mkono, wasije wakateleza wakaangukia pasipo. Lakini katika kila hali Bwana tunakuhesabu kwamba wewe ndiyo chanzo cha mema, na kwa hivyo Bwana kubali kutembea na wanarika hawa. Bwana kubali familia zetu pia nao wakatuelewe, tukawashike mkono, ili katika kila hali tukawe marafiki na tukazungumze pamoja. Na katika makosa mengi tunayofanya Bwana, kusameheana na kukubali kwamba hatuna weledi mwingi wa maisha, ikakuwe ndio nguzo muhimu kwetu, ili Bwana katika yote tukawe watu ambao tunapata mwelekezo ulio safi. Nalo ili kanisa Bwana tunalibariki ili likawe nguzo muhimu ya kushikilia wanarika hawa katika kila hali, kwa sababu tunajua kesho na wao watakuwa pia ndio wazazi wetu na ndio watakuwa washikilia kanisa hili. Kwa hivyo tunawabariki katika kukua kwao, katika heka heka zao za maisha. Bwana andamana nao, na kama venye wameimba, fadhili zako ziwe juu yao. Maombi haya tunaomba tukiwa nayo imani kuu katika jina la takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
SMF Choir.
Nyakati za mwisho zafika, watu hawamwogopi Mungu, matendo yao yahofisha, yamuudhi Mungu Baba. Rekebisha mienendo yako sasa, Yamuudhi Mungu wako, Tuelekeze watoto wetu wote
kwa njia za Ukristo. Ndoa nyingi zimevunjika kwa kutoshauriana, wake hawanyenyekei kamwe kwa waume wao kweli.
Mpendane katika ndoa zenu,
baraka za Mungu zije,
mshirikishe Mungu kati yenu,
adumishe ndoa zetu. Wakristo kanisani nao wajawa na unafiki, uongo, chuki na wivu zimejaa kanisani.
Tumrudie Mungu wetu leo.
Hukumu ya Mungu yaja.
Bwana Mungu ni wa huruma nyingi,
husamehe dhambi zote.
Tumrudie Mungu wetu leo.
Hukumu ya Mungu yaja.
Bwana Mungu ni wa huruma nyingi,
husamehe dhambi zote.
Bwana Mungu ni wa huruma nyingi,
husamehe dhambi zote.
Ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Tutaendelea na somo la pili. Somo la pili kutoka kitabu cha Wafilipi 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Katika Bwana kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafanya ninyi. Jihadharini na mambo, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Walakini mimi ningeweza kutumaini ya mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumaini ya mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya nne, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, wa Hibrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kurithi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yaliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mafi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiye na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokanayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza na kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia ya yoyote kuifikia kiama ya wafu. 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhamini nafsi yangu kwamba nimekwisha kuishika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachukulia yaliyo mbele. 14 na mwisho, nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Yesu Kristo. Hilo ndilo neno la Mungu. Aliyewasomea ni Joseph Gataka.
Nimeokoka na mpenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu.
Tunaweza kuinuka tuweze kuimba wimbo wa kukaribisha mhubiri, wimbo ambao ni tenzi nambari 129, karibu na wewe. Tuweze kuinuka. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na kwa nguvu zangu nikusifu kwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na
Sifu na kushukuru kwa fursa ambao uima mbele yetu ya kutafakari juu ya neno lako, na ombi letu ni kwamba Bwana Roho wako Mtakatifu akatufafanulie hili neno, ili Bwana tukitoka tukawe watu ambao wamelielewa, likajenge mjengo mkuu wa imani katika nyoyo zetu. Twakuomba Bwana sasa uzungumze na nafsi zetu, na ni katika jina la Kristo tunaomba na kuabudu. Amen. Naomba tuketi ili tuendelee. Jina ni Mwirishia Jason. Nashukuru Bwana kwa wema na wokovu. Mimi husema ni kuonewa, nilionewa huruma kwa sababu singeweza kujiokoa mimi, lakini nikaokolewa kwa upendo na kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Leo tunaongea juu ya kuwa na kiu na njaa ya uwepo wa Mungu. Kuwa na njaa na kuwa na kiu takatifu ya uwepo wa Mungu, ili Mungu akuwe pamoja nasi, ama kutamani Mungu zaidi katika maisha yetu, ili tuweze kutembezana, kwa sababu kuna baraka zake katika Kristo na katika Mungu kama Wakristo, ili tukapata uamsho, revival, ili uwepo huo ukakae juu yetu, Ukafanye akili zetu ziamuke, mawazo yetu, matendo yetu, ili kwamba yakalingane na mapenzi na matakwa yake Mwenyezi Mungu, so that we can align ourselves with God. Na katika maneno ya masomo ambayo tumesomewa, ni vizuri kwamba kabla tuingie hapo tuelewe kwamba sote tunapomkubali Mungu na atembee nasi, tunapokubali wokovu katika Kristo, kila mtu anakuwa amechangamka katika nafasi ile. Lakini pole pole vile siku zinaenda, tunaanza kuzembea kwa jambo moja, tunazembea kwa lingine. Saa zingine tukijua, saa zingine hatujui, mpaka tunakaukiwa kiroho, tunakuwa na hali ya kukauka kiroho. Na katika hiyo hali tunazoeana na maneno tu. Yeah? Ukikosa maombi haikushughuliki sana. Usipoweza, ukiamka asubuhi usikia ujisikii, hata kanisa huwezi kuja, haikujalishi sana. Saa zingine ukichelewa ibada hata haikuumi. Yeah? Siku ya ushirika unakaa tu unaona, wacha niende tu nipumzike leo. Unaanza pole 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 mpaka unajikuta mwezi unaisha, miezi miwili inaisha, haupatikani. Juzi kuna mtu alisema, alikuwa kwa mtandao akisemezana, akasema vile ibada yao ya tarehe 1 ili kanisa hakukuwa na kwa watu kukaa, vile walikuwa wamejazana. Mwingine akamwambia, unajua kuna mtu atakujanga siku ya kwanza, atakuja tena ya kufunga mwaka. Anaomba Mungu akianza, anaomba Mungu tena akifunga. Afunge leo na kesho yake akuje. Na hiyo yake inamtosha. Lakini nataka ujiulize ule ukavu uliomo moyoni mwake wa kiroho. Maana kiroho haifanyi kama zile tulikuwa nasoma shule, sijui zilikuwa inaitwa opening and closing brackets. Ati ukiomba ya Januari uombe ingine ya mwisho wa mwaka, maombi yote imefungwa, imefunga mambo yote. Ni vizuri tujue kwamba kuna mambo mengi vile muda unaenda yanatukatiza na yanafanya safari yetu ikue na mashaka kwa njia. A lot of distractions kwa barabara. Pia kuna mambo mengi ambayo yanatuogofia. So many worries along the way. Kwingine tu tunasahau, mambo yanakuja na kuingia, mengine ni mazito, mengine inafanya mpaka kiroho chetu tunakosa tamaa. We lose our appetite spiritually. Na kwa hivyo wakati tunasema mambo ya uamsho, revival, tunaongea juu ya kukumbushwa safari ambayo tunaienda ya kiroho. Na katika kitabu cha Zaburi nambari 42 mstari wa kwanza wa pili inasema kama vile ayala mwenyewe utamani maji. Yeah? Venye ayala anatamani, anaona kiu mpaka hata ogopi, anaenda kutafuta maji hata pahali anajua kuna mamba, pahali anajua pia simba wako, lakini kwa sababu ya kiu venye anatamani maji mpaka hawezi simamishwa yapate. Daudi anasema hivyo hivyo ndivyo moyo wake nao unamtamani Mungu. Bwana asifiwe. Kunyotera Ngai biũ na kuhutira Ngai, kwĩrirĩria wega wa Ngai ũtũrane hamwe nawe ni kitu cha muhimu, kwa sababu katika kitabu maneno ambayo tumesomea vizuri na Elda, Paulo pia anaongea juu ya maneno ambayo anasema kama kibinadamu tu, kama mtu, kama mwanaume, kama kuna mtu ambaye paswa kulinga kwa kukaa kimwanaume, Paulo anasema ni mimi. Ndio anasema. Wakati alikuwa anaitwa Saulo anasema mimi niliishi na nilipigania chenye naamini kimwanaume. Anasema kwanza, ili ujue mimi kweli kama ni kwa kujilingia kwa watu, ningelinga kama mtu, mimi nilitahiri siku ya 8, maana hivyo ndio agano inasema. Kwa hivyo mimi nilifuata sheria yake Mwenyezi Mungu. La pili anasema mimi hata kwa kuzaliwa mimi ni mfarisayo wa Farisayo. Kwa yaani yeye si kuzaliwa na mbuzi, nilizaliwa na mfarisayo. Kwa hivyo mimi ni mfarisayo damu. Pia anasema mimi ni habari ya Benjamin. Kwa hivyo hawezi nikosa. Na anasema kisheria kama kuna mtu alitetea dini yake wakati huo ni mimi, maana alikuwa muuaji ya wale ambao hawakuwa wanafuata kifarisayo halisi.
Kwa hivyo anasema kama kulikuwa na kujilinga basi mimi najilinga. Lakini anarudi anasema hayo yote kwangu nahesabu kuwa ni nini? Ni hasara. Kwa nini anahesabu ni hasara? Kwa sababu baada ya kupinduka, baada ya kugeuzwa na Kristo, alikuja kujielewa kwamba hayo sio ya muhimu kwake. Kutahiri siku ya 8 hiyo ni kikwao. Kuwa wa ya Benjamini ni kikwao. Kuwa mfarisayo ambaye amezaliwa na mfarisai hata hiyo ni ya kwao. Lakini kuna ya muhimu kwa sababu kuna kwingine, familia nyingine ambayo tunaipasa kuwa kwayo, na ndiyo inatuongoza na ndiyo ushirika ulio mtakatifu ambao Mungu anasema ndiye baba yetu na yeye ndiye mkuu wa serikali ya mbinguni. Lakini katika Kristo sisi wote tukapewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Na wana wa Mungu hakuna kitu tunatozwa, hakuna mambo tunaulizwa, ni kuomba msamaha na kutembezana na Kristo akiwa Bwana wetu na yeye akiwa mtetezi wetu. Paulo anasema kwa hayo nimekujua kwamba yengine yote ni hasara kwangu. Akasema kila natamani ni kumjua Yesu na kujua msalaba na nguvu ya msalaba, na ili na mimi nikaweze kupata nguvu ya ufufuo. Bwana asifiwe. Akasema mimi venye niko sasa, ninachotamani sana ni kumjua Yesu zaidi. Hiyo ndio tunaita njaa na kiu ya kutaka kumjua Mungu. Maana nataka kujua Yesu, ajue nguvu ya msalaba. Na nakumbuka sijui mwaka jana ama ni huo mwingine nikiongea juu ni nini inaitwa nguvu ya msalaba. Na itabidi siku moja siku hizi hapa tukikaribia nitaongea, nitarudi tuongee tena siku ya nguvu ya msalaba ili tuelewe nini Paulo anasema. I want to know Christ and the power of resurrection. Nguvu ya kufufuka kwake ni gani? Na ili na mimi nipate nguvu kama yake ya kufufuka, maana niko na matumainio. Alafu Paulo anasema si kama nimejipatia tayari chenye natamani, lakini langu mimi nang'ang'ana. Bwana asifiwe. I'm pressing on. Sijui kama kunaye hapa tayari yeye amepata yake, ama kunaye amefika. Unajua kuna mhubiri nimesikia akiongea mambo ambayo mimi naanza kumuogopa, vile waliumba dunia. Sijui kama umesikia mtu anasema vile waliumba na Mungu dunia hii. Yeye ni kama alifika. Si ndio tuko bado kwa njia. Na naomba ndugu zangu katika Kristo tujiadhari, maana mafundisho ni mengi, mafundisho mapotofu. Lakini kwa ili ukapata uamsho huu, lazima na wewe ukatamani ile nguvu. Huyu anatamani, Daudi akatamani, na yeye sasa Paulo anatamani kupata hii nguvu. Kwa nini ni ya muhimu kuwa na njaa na kuwa na kiu ya kuwa na nguvu ya Mungu na uwepo wake utembee na wewe? Why is it important for us to have this hunger and the thirst for God's presence to be with us? Mambo machache sana nataka kusema. Kwanza, ni vizuri ujue kwamba ukiwa na njaa hiyo ya ukweli na kiu cha ukweli, huo ndio msingi ulio mwema kwa imani iliyosimama vizuri na kiroho, kutembea katika maisha ya kiroho ambayo umesimama vyema. Kama umtamani hizo nguvu, kama nataka ujue huyu Paulo anaongea hivi, ndiye mwinjilisti mkuu, anatenda miujiza, lakini anasema bado nang'ang'ana. Daudi bado hajafika na yeye bado anatamani. Kwa hivyo jambo la kwanza nataka ujue ni kwamba ukiwa na hiyo kiu kuu, ukiwa na hiyo njaa kubwa ya uwepo wa Bwana, ndipo na wewe unaweza kuwa na ushirika ulioshikamana zaidi na Mungu. That is how you are be able to have that intimacy love. I mean, fellowship with God. Ushirika ambao umeshikana na Mungu, ushirika ambao unakupea nguvu hata wakati wengine ni wanyonge na wakati mambo ni mazito, mnaweza endeshana na Mwenyezi Mungu. Ni kama vile Daudi, mtu anaitwa Musa alitamani akaambia Mungu, Mungu kama hatuko na wewe mimi sitoki hapa. Maana anajua ushirika wake, anajua chenye anapata katika ushirika ule. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukijua ni nini unapata katika Musa alikuwa anajua ushirika ule, anajua atatetewa, kama kuna vita atapiganiwa, na hata Joshua alikuwa hivyo.
Na mpaka akaambiwa usiogope, natembea na wewe, maana alijua Mungu asipotembea naye safari anayoienda haitaleta matunda yoyote yale. Ni vizuri ukawa na hiyo njaa, maana inakufanya mkawe na ushikamano na ushirika ulioshika. Na ushirika ukishika wako na Mungu, nakwambia mema yatatendeka. La pili ni kwamba hiyo njaa inaleta, it brings divine encounter. Inafanya uwepo huu na utakatifu wake ulio juu uweze ukapatana na Mungu nyinyi wenyewe, mkakuwa mnaguzana. You know when you talk about encounter, tunaongea mambo ya kuguzana na kukutana na Mungu na kuonana na Mungu. Wenye wamekutana na Kristo kila pahali, wewe najua uko shahidi kwamba Yesu pahali popote alikuwa, mambo yalikuwa yanatendeka mema, ama sivyo? Pahali yote alikuwa, akikutana na kipofu anaona, akipatana na malaya pale anabadilika, anakuwa mtu mwingine. Akipata mtu ambaye amekufa anamrudisha katika uhai, because there is divine encounter. Nataka ukumbuke watu waliokuwa naenda kule Cleopas, wakienda Emmaus, walipopatana na Yesu, hata wao waliachana wakiambia, si ulikuwa nasikia unachomeka chomeka mambo huko juu akiongea. Kumbe ni kwa sababu tuko na Mungu kati yetu. Ni kwa sababu wakati mna ushirika, wakati mnatembea na Mungu, wakati mko nakaa na yeye, anafanya mambo yakatendeke katika maisha yako. Na ndio maana yule malaya walipopatana na Yesu, umalaya wake ulibadilika, akakuwa mtumwa yake, akaenda akianena maneno yake. Mgonjwa mama alikuwa kwa miaka 16 alikuwa mgonjwa, akapatana na Yesu, akaishiwa na ugonjwa wake, damu ikaanza kumtoka. Kwa sababu when you have divine encounter, upatanapo na Mungu. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 3 kinasema kwamba by divine nature, katika uungu tumepewa kipawa cha imani ambacho kinatuwezesha kukaa vizuri na kukaa katika umungu. Kwa hivyo hichi kipawa kwa njia ya uungu unakutana na Mungu, hata kama umuoni, mnatembea na yeye, unasikia umeridhika, hata kama si kingi uko nacho. Unasikia ukiwa na hali ya furaha hata kama mambo si mazuri vile. Ni kwa sababu kuna nguvu imewekwa ndani yako na Mungu. La tatu, inafanya tukapate kugeuzwa na kuwa kitu kingine kipya na Mungu. We get transformed. Wale ambao wanaguzana na Mungu na wako na hiyo njaa na wana kiu, tunabadilishwa. Bwana asifiwe. Kama vile maandiko Paulo anasema tukabadilishwa kwa njia ya mawazo yetu, tukawaza mawazo mapya. Bwana hutubadilisha. Wale wote wako hapa ambao wamemjua Mungu, niko sure uko na ushuhuda ya kubadilishwa na Mungu, ama sivyo? Watu tulikuwa unajua vile yako mbaya, siku hizi unamuona unashindwa, kwani ni nini ilitendeka? Ni kwa sababu when you have that encounter, wakati uungu unaguzana na wewe, umungu ukigusana na wewe, lazima ubadilike. Paulo alikuwa muuaji, alipopatana na Kristo akakuwa mhubiri. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tunasema. Ukigusana na Mungu, Petro mwenyewe alikuwa mvuvi, akipatana na Mungu akabadilika. Zakayo alikuwa mtoza kodi, akipatana na Mungu akaanza kujua hata mali yake yote haihitaji, akawagawia watu. Why? Because it brings transformation. Bwana asifiwe. Ukiwa na njaa ya Mungu na kiu, unamtafuta, na ukimtafuta nayo inabadilisha maisha yako. Kama maisha haikubadilika, haujamuona yule ambaye ndiye. Lazima maisha yetu itabadilika. Tutaanza sauti, maongezi yako yatabadilika. Mienendo yako inaanza kubadilika. Tabia yako itatuambia kuna kitu umefanya. Ni kama vile mtu akikunywa pombe. Mtu akikaa pahali kuna pombe akunywe, hata kama haongei, akimye tu na akunywe tu pole pole, hata kama anakunywa kwake kwa nyumba, lazima kakitu kanabadilika. Kwanza kasauti kanaanza kubadilika, kanaanza kavolume kanaanza akiongeleka pole pole, kakiongezeka pole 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 pole. Hawaongeangi wakianza, wanakuwa na adabu sana. Akiendelea kidogo anaanza kuona watu yote ni kama hamumuoni, anakuja na wewe ulisema wewe ni nani? Akiendelea kidogo hivi anaanza kuambia sorry, anaona kama amekosea kila mtu. Sorry nimekukanyanga, sorry. Ikifika pahali anaanza matusi sasa.
Lakini akianza alikuwa. Sasa ukiwa ndani ya Roho, ukipata kipawa cha Roho, mkikutana na Mungu, lazima mambo yako yageuke. Mtu ambaye hakuwa anataka kusikiza anasikiza. Mtu ambaye kanisa ilikuwa inamchokesha anaanza kuona hapana imchokeshe. Mtu ambaye hata sadaka ilikuwa ngumu, ambaye alikuwa vita vita nyumbani, alikuwa afiki, unaona huyo mtu amebadilishwa pole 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 pole, maana umekubali Roho wa Mungu akuumbe vyema. Ndio tunaimba wimbo Nifinyange. Bwana asifiwe. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana asifiwe. Muuaji akaweka panga chini, akachukua Biblia. Mfugaji, mtu wa kutaka samaki akaweka neti yake chini, nyavu chini, akachukua Biblia naye akahubiri. Mwenye alikuwa wa kutoza kona kuibia watu akaweka hiyo chini, akashika neno, kwa sababu lazima itatubadilisha. Bwana asifiwe. Njela hata kama inajaribu, bila neno itakuanga ngumu. Hata ukipigwa aje, kama neno aliko inakuwa ngumu. Ni vizuri tujue kwamba tunahitaji leo neno la Mungu likatubadilishe, maana hilo neno na uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi ndiyo mafuta ya uamsho. That is the fuel that starts revival. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani yetu. Na ndio maana hata wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanaanza kuuliwa, walipopata nguvu ya Roho hawakukimya tena. Hata kama walikuwa wamejificha kwa nyumba mwanzo mwanzo, walipoambiwa ngojeni Yerusalemu, Yesu akatuma Roho Mtakatifu, hawakukimya tena. Uoga uliisha, kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu ndio mafuta ambayo inawasha nyoyo zetu, tunaanza kuishi na kulinena ili neno la Kristo. Na kwa hivyo ni vizuri na wewe uanze kujiuliza moyoni mwako, mimi namtumainia ama nimekaukiwa? Tutajua vipi kama tumekauka kiroho? Tutajua vipi kama tumepotea njia katika kiroho? La kwanza ni wakati unaondokewa na maisha ya maombi. Ukijikuta maombi imekuwa ngumu kwako, ujue umekanyanga kando ya njia ya roho, njia ya wokovu. Mwokovu yote maombi usukumiwi. Bwana asifiwe. Maombi inakuwa chakula yako. Maombi inakuwa ndio maji. Maombi inakuwa ndio mwenendo wako. La pili, neno la Mungu lazima likuwe nalo la muhimu kwa maisha yako. Ukijikuta maombi na neno lako la Mungu limekuwa ngumu, ujue kweli wewe moyo wako umekauka. Na ukikauka basi ujue kuna hatari. La tatu ni ukuta kwamba ushirika umekuwa mzito kwako. Ukisikia tunakutana ushirika, wewe hiyo siku ndio unajua ndio biashara yakanashika. Sasa hiyo ndio unajua wacha ukaone ndugu fulani, wacha ukaone nani. Ujue kwamba ukianza kuona ushirika unakuwa mzito kwako, ujue umeanza kukanyanga kando ya barabara. La tatu, la nne ni wakati mambo mengine ya kidunia inakuwa ndio ina mvuto zaidi. Ndio inakuvuta zaidi. Afadhali uende ukaone wimbo ambao unaimba kwa barabara kuliko ukuja kwa ushirika ama kuja kanisa. Afadhali ungojee uone hiyo game, maana sasa badala ya kwenda ushirika, kwanza kama jana game ilikuwa saa 9, unaona huwezi enda hiyo ushirika. Gitate inakuwa ndio ya muhimu, maana kwanza iko na fine. Hata mimi nakuanga kwa hizo vitu. Kuna kengine kana tuchanjanga, ukichelewa ni 5,000 fine. Ukikataa kwenda ni 15. Wewe shauri yako, anasema ili tupate kitu ya kukula tukikutana siku nyingine. Sasa na hiyo siku ndio session inasema tukutane, ndio tunaambiwa tuna revival. Sasa nitaenda revival ama ni 5,000 15 itanipotea. Sasa unaanza kupiga hesabu. Unaambia wazee nyinyi endelee na revival. Ukiona mambo hayo yamekuvuta zaidi kuliko neno la Mungu na kuliko ushirika wa watakatifu, basi ujue umeanza kukauka, umepoteza njia. Bwana asifiwe. Sasa enda ukiangalia wewe mwenyewe ukijijazia, na hapo ni kama Na hapo inakaa, hiyo inaingia. Uone kama wewe uko katika ushirika huo. Ukichelewa wewe haumii. Nilikuwa naambia wa Kizungu, kuna mzee mmoja alikuwa ananibebanga wakati nilianza ministry 2000. Alikuwa anakuja kunichukua ili tukapeana ile communion. Nikimwambia akuje mapema saa 1 ili saa 2 tukue kwa church, hana shida, maana anajua siwezi enda nikiwa hayuko, ili atubebe na familia. Anakuja saa 3. Saa 3 ndiye ananipigia, hebu tokea hapo kwa njia, niko karibu. Alafu akifika ananiambia, hayo sijachelewa. Namwambia ukweli hujachelewa, maana nitamwambia aje. Mpaka ile siku nilichoka na yeye. Nikamwambia mke wangu, sasa nyinyi na watoto ile kanisa iko karibu ndio mtakuja, Mungu atakuja, wacha niendange na baisikeli yangu. Kwa sababu niliona sasa nimekuwa muongo. Mambo ya kiroho tusipochoka na ya dunia hatutaweza kufanya hivyo. Na kwa hivyo swali ni hivi, nitapinduka aje, nitajigeuza aje? Kwanza lazima wewe urudi pahala, maana lazima tujenge na turekebishe madhabahu. Na kurekebisha madhabahu lazima kwanza uwe mtu ya maombi, uwe mtu ya neno, uwe mtu ya ushirika. Kitu cha muhimu, wewe mwenyewe tafadhali jiunge na watu ambao wako na mwito wa neno, wale ambao kiroho haiwasumbui. Bwana asifiwe. Yeah, surround yourself with spiritually those people who are passionate with the spirit, with the spiritual world. Watu ambao kiroho haiwasumbui na waoni aibu. Unajua kuna wengine wanaonanga aibu. Hawataki kusema wao ni wachache, hawataki wajulikane wao ni wa kanisa hili, hawataki wajulikane. Ukiona mtu anaona aibu ya neno, muondokee, maana siku mbili ya tatu na wewe utaanza kuona aibu kama yeye. Kaa na watu ambao wako na umachachari wa katika kiroho. Watu wa kusema tuombe haina aibu, hata mbele ya watu, wacha tuombe, tuende tuombee chakula, wacha tuombe tukitoka. Usikakae na watu ambao maombi kwao ni mzigo, na wewe itakuwa mzigo. Kama unataka kubadilisha maisha yako, kaa na watu ambao si mzigo kwao, mambo ya kiroho si mzigo. Wanafunzi wa Yesu, ukisoma chapter 4 of Acts, wakati Petro na Yohana walienda wakaponya kiwete, wakienda hivyo mpaka 5 mpaka chapter 8, kuna pahali walifika wakaambiwa, kutoka leo tutaki kusikia hiyo mahubiri yenu ama maombi yenu hapa, msirudie. Na yeye ndio akaambia Yesu, Yesu umesikia na unaona vile tumechukiwa venye tumeambiwa, lakini sasa tuwekelee mkono tutoke. Na wakati Mungu alinyosha mkono juu yao, maandiko yanasema papo hapo walianza kunena hata kwa ndimi. Bwana asifiwe. Hawakuona haya, walitoka wakiwa wamejawa na nguvu na walihubiri, na maandiko yanasema miujiza nyingi ilitendeka wakati huo wakiwa wanakimbilia huko kwenye wakihubiri kuliko wakati mwingine wote. Na kwa hivyo kama sisi tunatamani haya, lazima tujawe na hilo. Na ndio maana naye Paulo anasema sijafika, mimi nakaza, bado nakaza. Wandugu wanadada wale wa ushirika wanaimba vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo. Hamjui hata nyinyi. Bahari iko na nyangumi, iko na vile nyingine inatetema, iko hivi hivi, lakini wanaambiana tukaze, tusilemewe, kwa sababu tukilemewa nayo dunia ndivyo inakaza mwendo wake, inajaribu kutuita na kutushika. Lazima tukaze mwendo. Kwa hivyo kama ile kijana ambaye alikuwa ametoroka nyumbani na kwenda kula mali yake, alipofika pahali akajirudia, akaona shida zake, alikimbilia nyumbani tena. Nasi tunaitwa tukimbilie. Hii njaa si njaa ya chakula, si kiu ya maji tunaongea juu yake. Hii kiu tunaongea ni ya kiroho, ambaye haiwezi maliza kitu kingine ila nguvu zake Mwenyezi Mungu. La mwisho tuulizane, baraka ambazo zinakuja na Bwana na kujawa na uwepo ni zipi? Kwanza tunapata amani na furaha ambayo haina kifani. Tunajawa na amani kujua kwamba tumechungwa. Tunapata na amani. Ndio katika Paulo aliandika kwa Wafilipi akasema furahini, na tena nasema furahini. Na kwingine akaandika pia turudishe asanti kwa katika kila jambo na kila hali, tuwe watu wa kushukuru. Si ndivyo ameandika? Katika kila jambo na kila hali tushukuru, na katika kila jambo tufurahi pia.
Hilo haliwezekani hivi hivi. Lazima kuwe kuna kitu kimetendeka kwa moyo wako ili ukafurahi, maana kuna vile unaweza furahi ukae mjinga. Hawezi enda kuwa na shaka hivi hivi. Lakini walio katika Bwana, hata wakati jua ni kali, wakati kuna kauka, wakati hata economy inakaa venye iko, bado tunajua tuna Mungu ambaye wema wake unatujaza na ndani. We are inwardly satisfied. Anatujaza na ndani, anatulisha na ndani. La pili, anatupea uwepo wa kiroho, anatuwezesha. He empowers us. He gives us strength na anatuwezesha kiroho. Kutoka kwako nyumbani si kitanda yako ilivunjika asubuhi, I'm sure, isn't it? Na si TV yako iliharibika kwamba ungeangalia hapo utazame. Ni kuwezeshwa kukubali kutoka kwako nyumbani kuja hapa. Kuna wengine walisema leo wacha nijinyoshe. Saa zingine nguvu inakuishia. Lakini kwa wale ambao Mungu amekuwa mwingi kwao, uwepo wake unatembea nao, hata wakiwa naishiwa na nguvu ya mwili wanajazwa tena. Ukisoma katika kitabu cha Isaia pale 40 mstari wa 31, maneno hayo utayapata venye anatujaza. Anatuambia tutakuwa tunaruka kama ndege, tutakuwa tunakimbia na hatuchoki, tunatembea kurefu na hatuchoki. Si kwa sababu hakuna kuchoka, ni kwa sababu yeye ndiye hutujaza na nguvu. Sijui kama umeshaienda kulala ukiwa umeishiwa kabisa, unasikia tu kama nguvu yako yote umeiacha nje. Alafu ukiamka asubuhi unakaa kama katoto tu, unasikia unaweza ruka. Maana sivyo kunaendanga, unajaziliwa tena na Mungu, kwa sababu na yeye anakupea nguvu ya kutubadilisha. Na kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi, wakati tuko mbele yake Mwenyezi Mungu, ni wakati ulio mwema sote tukapate ujazo huu. Lakini niwaambieni, Mungu hatafanya kazi ya kukutupia kama vile tunaonanga kwa movies za kule inaitwa Afro, penye watu wanatupiangwa uchawi. Mungu hatupangi nguvu zake hivyo, ni utamani. Bwana asifiwe. Utamani uwepo wake atembee na wewe. Nataka ukumbuke maandiko imesema ni kama vile ayala anatamani, anataka maji. Daudi anasema hata mimi natamani, na akapata. Ukienda kwa kitabu cha Joel chapter number 2 verse 14, wanaambiwa kujeni kwa njia verse 12, wanasema pigeni karumbeta muje tuombe, tukue pahali pamoja tuone kama Mungu atakubali kutupea chakula, atatupea mafuta na divai. Ni kwa sababu walitamani uwepo wake. Naye Musa katika Exodus, Dhama kwa Kilugha na kwa nyingine ni Kutoka 33, ukienda uisome naye, alifika pahali akaambia Mungu, kama uwepo wako utembei nasi hatutoki hapa. Bwana asifiwe. Naye Mungu akamwambia nini hapo mbele 14 hapo, akamwambia kutoka nami sasa uwepo wangu utatembea. Joshua chapter 4 na chapter 5, alipofika pahali unaitwa Gilgali, alipotoka kwa jangwa akaingia Kanani, wakaenda wakatahiri vijana wote, akaenda kutembea aone kama kuna dalili za kwamba Mungu ako naye. Akawaambia kaeni hapa mpaka nirudi. Alipoenda hivyo akizunguka, alikutana na malaika akamuuliza, wewe uko pande yetu ama pande ya Mungu? Akamwambia mimi siko pande yote, lakini niko pande ya mwenye ashindwi vita. Yoshua akarudi akawaambia, shukuruni Mungu, Mungu ako pamoja nasi. Uwepo wake uko pamoja. Hebu sema kutamani. Wote wenye walitamani. Nataka ukumbuke the prodigal son alipotamani kurudi kwao, hata hataki kuitwa mtoto, aitwe tu mfanyakazi. Alipokelewa ama kupokelewa? Sasa yote ni katika kutamani. Bwana asifiwe. Ukitamani kujazwa utajazwa. Wanafunzi wa Yesu chapter 4 ukienda kumalizia, waliambia Mungu, natamani unyoshe mkono tupate nguvu ya neno. Wakapata nguvu, they got the new passion na strength, na wakatoka wakihubiri. Hakuna jambo nzuri kama kutamani uwepo wa Bwana utembee nawe. Maana Mungu hatajisukumia kwako, hatajilazimisha kwako, lakini kwa sababu ya kutamani kwako utapata kujazwa. Bwana asifiwe. Na kujazika kote kunaanza na wokovu katika Kristo. Ukikubali Bwana atembee nawe, ukikubali nguvu za Bwana zikae pamoja nawe, Bwana na yeye ataachilia nguvu zake, maana Bwana alisema na nyinyi hamtaenda peke yenu, na wampea msaidi.
Wa kumsaidia, naye ndiye Roho Mtakatifu. Naomba tusimame. Na kama uko katika kikao hiki na hujawahi pokea nguvu za Mungu, haujawahi pokea Kristo kama Mwokozi, maana this is the beginning. Hapa ndipo nguvu yote huanza. Maana John chapter 1 verse 12 anasema wale waliompokea aliwapea uwezo wa kuwa wana wa Mungu, wasiozaliwa kwa kupenda kwa mtu ama damu, lakini kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa kuwa mtoto wa Mungu, kuwezeshwa kote kunaanza kwa njia ya kumpokea. Sasa sijui kama tuko nawe na unatamani ili neno lianze na hii safari ianze ya kujazwa. Sijui kama tuko pamoja nawe na unataka kuanza hii safari, uinue mkono tuombe, ili Bwana akupee uwepo katika wokovu, ili ukaombe ukatamani kutembea naye akakupee nguvu ambayo unatamani, kwa sababu ni kutamani, unatamani, unapewa. Wokovu na Roho si kama chanjo ambayo utashikwa kwa nguvu udungwe sindano. Ni kutamani, unatamani. Sijui kama tumeelewana. Kurevival is ni wewe utatamani, ni wewe mwenyewe utakuwa na, you have to have this desire. Tuko pamoja. Kuna yeye ambaye anasikia akiwa na hilo tamani, anatamani nguvu mpya, anatamani uwepo wa Bwana utembee naye, anatamani kuokolewa na Kristo. Hebu tuombe basi. Baba Mtakatifu, wewe ndio uliwajalia wanafunzi wako wakapata nguvu hata wakati upinzani ulikuwa mkubwa. Wewe ndio ulitembea with all the prophets, O Lord. Ukatembea na Musa, ukatembea na Joshua, ukatembea na Elijah na Elisha. Wakati wengine nguvu iliwaishia, lakini walipotamani wakakulilia walipata nguvu zako. Leo hii Baba Mtakatifu, nanenea washirika wako hawa nguvu mpya katika Kristo, ili Bwana tukapata kiu, tukatamani uwepo wako utembee nasi, ili katika safari yetu Bwana tusije tukawezwa na uzito wa mambo, lakini Bwana uwepo wako ukatuzingire na tukaona uwepo wako. Bwana, ni leo ni siku ya muhimu kwetu. Ni siku ambayo pia Bwana tunaomba uwepo huu hata tunapoenda katika ushirika wetu in our districts, oh Lord, tusije tukazembea, kwa sababu kumekuwa tumekauka mpaka ushirika uleti, tumekauka mpaka hata kwenda kanisa tunajisukumia, tumekaukiwa kiroho kwamba hata maombi ni kama hayafanyi, ni kama hayana maana kwetu, kulisoma neno imekuwa mzigo. Bwana, tunaomba kukakuwa na mwamko mpya katika Kristo, ili kwamba tunapoanza hata ushirika wa district, uzembe ukatuondokee, tukaenda kukaa tukijua kwamba tumebarikiwa nawe. Tunaomba Bwana huduma yako ikawe juu ya kila mmoja wetu, ili hata neno lisikakuwe mzigo kwetu, maombi yasikakuwe mzigo kwetu, ushirika na mwingine kusikakuwe mzigo kwetu. Kwa maana maandiko yanatuambia tutakapofanya hivyo Bwana, tuombe pamoja, tutakafanya hivi, tusome neno pamoja, tukawanye mwili na damu ya Kristo pamoja, Bwana utatuongezea katika kikundi chetu wanaozidi kuokoka. Na kwa hivyo hili kanisa nalitangazia Bwana uwepo wako kwamba utatembea nao katika kazi zao, katika familia, pahali popote wajipatapo, tunatangaza uwepo wako uwe juu ya kila mmoja wetu, ili tukatembee tukiwa tuna uoga, tukawa na ushujaa wa kusema sisi ni nani na kuambia wengine nguvu ya hili neno ambalo Bwana umetupatia. Enendeni basi mkanene haya, enendeni katika ushirika wa district mkaambiane jinsi Bwana ametenda, na msikasahau kutembea katika imani kuu iliyo katika Bwana. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Na kwa hivyo, kwa hiyo maneno naomba pia tutangaze kwamba maombi yetu ya ushirika wa vikundi zetu kwa district tunayaanzisha kirasmi. Bwana asifiwe. It is officially now opened. We resume katika huo ushirika. Ukisoma katika kitabu cha Luke, cha Acts of Apostles chapter 2 kuanzia 42, maandiko inatuambia sana yale maneno inatendeka huko. Kwanza inatuambia ni neno. La pili hata matoleo yako. La tatu tunakula mkate na divai tunakula huko. La nne tunasaidiana katika ushirika. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema tukifanya hayo kila siku tutakuwa naongezewa wale ambao wanaokoka na kuwa washirika wetu. Sasa nendeni mkatende hayo.
Mkifika msome hilo neno nimemwambia. Acts chapter 4, chapter 2 from verse 42 all the way to 45. Msome vizuri muone ushirika, yale yanayotendeka kwa ushirika. Na ukiyafanya hayo, I can assure you the presence of the Lord will never depart from you. Bwana asifiwe. Hamtakosa chakula, hamtakosa madivai, hamtakosa mafuta na hamtadharauliwa. Hilo ndio Mungu anaahidi. Bwana asifiwe. So endeni mkatengeneze tena madhabahu hayo. Amen. And then mkajenge upya madhabahu hayo ya maombi, ya neno, ya ushirika, ya mkate na mambo yote. Nanyi madharau itamuondokea. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen.